Unajua, yani kuna ile chimbo ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwangu, kwa taifa kwa ujumla na kwa dunia na kwa Afrika.
Pengine labda tunafahamu kwamba kipindi cha kampeni we ni moja kati ya wasanii ambao pengine walikuwa ni karibu wako karibu naye pia. Pengine labda wewe unaweza kumuenzi kwa kipi hasa kwa ukaribu ambao ulikuwa naye kwa kipindi hiko?
Siwezi kusema kwamba nilikuwa naye karibu sana. Mimi nilikuwa kati ya watu ambao walipata nafasi ya kumnadi na nilifanya kwa moyo wangu kwa sababu ya kupenda kile ambacho alikuwa anakifanya, na ni rais ambaye nimependa kwa sababu katika miaka yote hiyo ambayo ilipita ya uongozi iliyopita, nilikuwa bado niko shule, niko chuoni. Kwa hiyo madaraka yake yalianza rasmi na mimi nikiwa ndo kwenye muziki naanza kufanya vizuri na ndo naanza kuishi kwa kujitegemea. Kwa hiyo ni utawala ambao kwangu mimi una historia kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilinipa, yani ilinipa hamasa ya kwenda kunadi kwenye kampeni na kuyanadi yale mazuri pia ambayo alikuwa akiyafanya ambayo yanaonekana hata kwa macho. Kwa hiyo kwangu mimi, nirudi tena kwenye swali.
Pengine labda tunafahamu pia kwamba tuko katika kipindi kigumu. Kwa upande wako labda una kipi hasa cha kuzungumza na wananchi kwa kipindi hichi ambacho tuko nacho?
Sisi kama wananchi, unajua, naamini ni msiba mkubwa sana kwetu, lakini mara zote tunasema kazi yake Mola haina makosa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. So kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa zaidi, hatuna budi kushiriki kwenye maombi sana, kumsalia, ibada na kila kitu, kwa sababu ni sisi sote tunapita. Kwa hiyo wenzetu ambao wametangulia, njia pekee ya kuendelea kwa enzi ni kuyatenda mema na mazuri walikuwa wanafanya, lakini kuombea dua na sala katika kila wanapopata nafasi.
Asante sana Billnass.
Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu.